Na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Tabora imeomba wakazi wa mkoa huo kuwafichua kwa kuwatolea taarifa za siri watu wanaodaiwa kumiliki mali zisizolingana na vipato vyao ili wachunguzwe na kubaini uhalali wa mali hizo. Ombi hilo limetolewa na mkuu wa dawati la elimu kwa umma wa TAKUKURU mkoa wa Tabora, Heri Mwankyuse, wakati akizungumza na walimu wa shule maalum ya viziwi ya Furaha mjini Tabora. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Akizungumza na walimu wa shule maalum ya viziwi ya Furaha mjini Tabora, Mwankusye amesema vita dhidi ya rushwa ni ya kila mtu, hivyo ameomba wananchi wa mkoa wa Tabora kutoa taarifa za siri za watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, ikiwa ni pamoja na watu wanaomiliki mali zisizolingana vipato vyao.
Mtu yeyote ambaye anatiliwa shaka katika jambo lolote, sawa, nyie toeni taarifa TAKUKURU. Sisi tutafanya uchunguzi, tutaangalia kama ni swala au tukibaini kwamba swala hilo linaangukia labda upande wa pili, basi tutawapelekea wenzetu katika vyombo vingine vya dola kwa maana kuendelea na nini na masuala ya uchunguzi. Lakini kama yataangukia katika sheria zetu, hii sheria namba 11 mwaka 2007 ambayo ina makosa 24, tukichunguza ndani ya sheria zetu kama itakuwa ni limbikizo la mali kile kifungu cha 27, basi tutaendelea na taratibu zingine za kichunguzi.
Baadhi ya walimu wameelezea wasiwasi wao juu ya usalama wao mara baada ya kutoa taarifa za siri za watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Unakuta siri nimeitunza, lakini nimeenda kutoa ushahidi mahakamani, kila mtu ameniona, mnanilindaje?
Kati ya kesi zinazosumbua ni zile kesi ambazo zinatakiwa zipate kibali kutoka kwa DPP, na hili imekuwa ni changamoto kubwa sana, na hasa zile kesi kubwa zinazohusu rushwa zile kubwa. Na watu wadau mbalimbali wameshawahi kushauri kwamba kwa nini hiki kikwazo cha DPP kisiondolewe, ili angalau hizi kesi nyinyi mzichukue moja kwa moja kama mnavyozichukua zile kesi zingine, ili kuondoa hii sintofahamu ambayo watu wanayo.
Wengine wanaenda mbali zaidi kwa kuhoji rushwa inayohusisha mahusiano ya kimapenzi.
Hasa yule msichana nimempenda, nikachukua labda 30,000 nikampatia katika kumshawishi ili akubaliane na kile kitu ninachokihitaji. Sasa hilo nilitaka kujua ni kosa kwa mjibu wa sheria.
Ukitumia mamlaka yako kwa manufaa hayo, sasa hapo ndio unakuwa umetenda kosa la rushwa. Lakini kwa maana ya kwamba tu ni binti wewe una mahusiano yote naye kikazi, ni kwamba mmekutana mmetongozana tu kawaida ukaamua kumuonga, hiyo ni wewe mwenyewe, hilo sio kosa la rushwa. Kifungu cha 51 kinazungumzia swala la kumlinda mtoa taarifa. Kwa hiyo kama utadhurika, utapata majeraha yoyote au utapata athari yoyote baada ya serikali sasa kuridhia, utapewa nini? Utafidiwa baada ya kuridhika sasa.
Dawati la elimu kwa umma la taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa mkoa wa Tabora linaendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali juu ya rushwa na athari zake katika maendeleo ya jamii. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.